Msanii wako ana kama anaudanganya umma. Alipost juzi kwenye Instagram yuko single, lakini pia leo jana usiku ameposti kwamba yeye hayuko single na kama alikuwa anawaletea drama fulani hivi. Huoni kama anawadanganya Watanzania Harmonize?
Of course nilimpigia simu toka jana, nimempigia simu leo asubuhi, nikampigia simu jana usiku, nafikiri alikuwa amelala. Na nia na mazungumzo kwa nilikuwa nataka kumpigia simu kwanza kumwambia jambo hilo, kumsema hilo la kwanza, lakini la pili nikwambie tu, unaposema Harmonize yuko single, of course yuko single, hajaoa. Harmonize ni Muislamu.
Kwenye mahusiano lakini na Brianna.
Muislamu mahusiano ambayo je wazazi wake wanayafahamu? Pengine alikuwa amepata hatujamuona wewe na wazazi wake.
Sasa alipeleka Mtwara juzi.
Tunataka kufanya mwanaume unasuniwa kusema huyu ni mtu wangu baada ya kuoa. Yaani ukioa wewe ndio utasema bwana yule ni mtu wako. Hajaoa bado, pengine bado anaangalia. Ila kitendo cha kusema niko single afu asubuhi anasema siko single, of course ni ujana. Unajua ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa, umeshapata upo kwenye level fulani, ndio kawaida watu maarufu. Hata ukienda ukiwafuatilia duniani, ukishakuwa lidude likubwa maarufu, pale anasikia raha na umaarufu wake. Kwa sababu ukiangalia amewapiga gepu, Mwambino sasa hivi haonekani, hajulikani yuko wapi, kawapiga sasa hivi wanagombana watu, yeye juu anacheka anakula maisha. Nani asijua matatizo wanaopitia ndugu zetu sasa hivi?
Alienda Nigeria na msafara ule
Uchafuzi. Haijalishi anapitia maisha magumu sana, nyie hamjajua tu. Hela kwanza hana, anadanganya Mwambino ana hela, hela hana, anapambana sasa hizi, anambana Rayvanny sasa hivi, mtoto wa watu anataka kutoka, anamwambia akubali kuziacha nyimbo zote digital platforms zilizokuwepo, mapato kuanzia 2022 yawe yake, yeye asipate kitu au atoe kiasi fulani cha hela. Jana amekaa mvutano familia ndugu ya Rayvanny na wao wamekaa almost dakika 45 hawajapata mwafaka.
jana. Jana.
Upande wako wamekaa, wameshindwa kupata mwafaka. Rayvanny bado anatapatapa kwa sababu hakutegemea kama anaweza akaondoka akapewa invoice kubwa kiasi kile. Ndio maana alikuwa anataka kufanya as a family.
Ni kama shilingi ngapi hivi?
No, siwezi kutaja figa kwa sababu figa bado wenyewe wana bargain, siwezi kuitaja, nitataja baadaye.
Ni zaidi ya Harmonize au?
Hawezi kumzidi Harmonize kwa sababu nyimbo alizofanya za kawaida sana. Ila tu kuna invoice kapewa ya maana, kwa hiyo ile invoice ndio ina mvutano mkubwa. Umeshapata. Mimi cha kumshauri Rayvanny amtafute, najua Harmonize hawezi kupokea simu yake, lakini aende kwa Harmonize amtafute, ajifunze Harmonize alifanyaje, kwa sababu yule mwekezaji mwenzie ambaye aliwekeza wote pale, ile lebo yake inaitwaje?
Ya Next Level Music.
Inaitwa hiyo hiyo hiyo.
Next Level.
Waliwekeza pale na yule mwenzie ambaye ni sijui Mzambia sijui mtu wa wapi yule, amemwambia mbona sioni ukawa mkubwa, mbona sioni lebo ikikua, mbona sioni challenge. Umeona? Kwa hiyo challenge pekee ni yeye kusimama kama yeye ili aweze kuleta challenge. Kwa anajua maisha anayopitia, kuna vitu anavitaka. Kwa hiyo lazima amfuate mtu ambaye alipitia hivyo vitu na akafanikiwa. Yaani failure to do that atakuwa tu anasema mimi nina lebo mdomoni, afu lebo haionekani. Kwa sababu lebo yake leo sasa hivi anavyosema huwezi kuitofautisha na lebo kama ya nili Msaga Sumu naye ana lebo. Umeshapata eh? Ukitoka hapo Msaga Sumu naye ana lebo yake. Au useme Mataluma naye ana lebo. Yaani lebo ya huyo sijui next nani, next nini?
Next Level.
Haya haitofautiani na Mataluma, Mataluma Next Empire. Mataluma inaitwa Mataluma Next Empire. Hauna tofauti. Utafanyaje utofauti? Lazima amfuate Harmonize. Akae na Harmonize chini, amwambie ilikuwaje, wanafanyaje mipango ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, atakuwa in trouble. Atakuwa analalamika tu kila siku. Kwa sababu mazingira anayopitia sasa hivi ni magumu. Jana can you imagine alishindwa kutoka Rayvanny. Mbona alishindwa kutoka, alikaa sehemu amekaa, anaumiza kichwa, hana anachokifanya. Umeshanipata eh? Mimi nilimwandikia message. Labda usifikiri uongo, nilimwandikia message nikamwambia ndugu yangu unachopitia ni kigumu, sije kujua labda ni uongo. Rayvanny huyu hapa. Nimemwandikia, nimemwambia ni aje mzee baba kwema, baadaye nikampigia nitafute. Umeshapata eh? Nikamwambia nitafute, kuna vitu unapitia unatakiwa msaada.
Hiyo ni Rayvanny mwenyewe kabisa.
Shehe wewe namba yake tutakuwa naijua. Namba yake tutakuwa naijua.
Unaijua?
Ngoja nizibe kamera. Namba yake tutakuwa naijua.
Ni yeye. Kumbe mnawasiliana eh?
Umeona? No, namsaidia kipindi hiki. Lazima usaidie kwa sababu anatapatapa. Kwa sababu invoice aliyotoa mimi niambia Mwijaku nimepewa invoice kubwa. Nashindwa kutoka. Kaomba msaada, kwa nini simsaidie? Kwa hiyo nikamwambia cha msingi nitakusaidia. Lakini njia pekee ya kusaidia ni mtafute Harmonize. Kwa sababu wazo langu kubwa nimwambia mtafute Harmonize. Mpige magoti, muombe radhi, akusaidie uweze kujua alipitia njia gani. Kwa sababu yeye anasema mimi nina mwanasheria, nikamwambia mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mtafute Harmonize. Muombe nisamee kakaangu, nilikukwaza, nilifanya nini? Na wewe umeshapiga hatua, nisaidie, nataka kutoka, nitokeje au nianzie wapi?
Sababu Harmonize alivyotoka alikuwa mkubwa, alipata endorsement. Yeye jifikiri katangaza kutoka, hana hata nani agency wa mkate, hana. Mkate tu kusema bakery na bwana nini inaitwaje lebo yake?
Next Level Music.
Next Level ametoka, ni sisi tunaleta ubalozi wa mkate, hajapata. Imagine. Kuna sehemu amekosea. Kwa anahitaji watu kama kina Harmonize, anahitaji watu ambao walishapitia yale maisha ili aweze kusaidika. Kwa sababu akisema akae, kwa sababu hapa jana kwa mke leo alikuwa anafikiria asitoke, abaki.
Wewe unajuaje Mwijaku?
Sasa mimi ni msomi shehe. Mimi kwangu utakuja tu.
Ila la mwisho, uliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa kabisa, lakini pia zimeanza kuibuka rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz anataka kumuoa Zuchu, na kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba ndoa hiyo ipo kabisa na siku yoyote Diamond anaweza kumuoa Zuchu. Kwa nini bado una diss kwamba Diamond hawezi kuoa?
Ngoja nikwambie kitu. Umesikia, mimi ni kijana ambaye nimepitia maisha ya vijana. Mtu anayetaka kuoa unamjua. Ushapata? Mtu kuna element za kuoa. Mimi nimeoa. Huyo wewe ule mmoja huyo ni mwesharati, anaishi na mtoto wa mtu. Umeshapata? Mwesharati ataongea maneno ya kiuesharati siku zote. Washerati atakuwa kundi moja. Na sisi waoaji tunakuwa kundi moja. Wewe ungeniambia maneno kama hayo, ungesema umemtafuta labda Babu Tale amekwambia maneno kama hayo, au ungemtafuta mtu kama labda kama nani kule kaoa mwingine. Ungetafuta watu ambao wapo kwenye maisha afa ungekwambia kauli kama hiyo. Mimi ningefuta kauli. Narudia tena, hawezi kuoa. Hawezi kuoa. Hakuna muoaji, hakuna mahusiano, hakuna ndoa. Trust me. Acheni kudanganywa, acheni kutumia digital platform zenu kuwapa watu airtime isiyofaa. Acheni kudanganywa, mnachezwa shere, mnaumiza vichwa vyenu, wanapostiana kwenye social media, sijui Insta story, sina nini, nimekumiss, nimekumiss. No, they are just wana promote nyimbo zao, wana promote kazi zao. Nisikufiche. Mimi nataka nikwambie wazi, anachokitaka kufanya Diamond ni kama alichokifanya Koffi Olomide. Anaona kimziki ameshuka, kwa sababu Koffi Olomide aliona kabisa kizazi cha kina Fally Ipupa kinakuja ku take over. Kwa ili mimi niendelee kusurvive lazima niwe na mtu kama Cindy. Alimvuta Cindy karibu, lakini aliamua kumuoa Cindy kwa sababu Cindy anajua kuimba, kwa ataendelea kusurvive katika tasnia ya muziki. Anachokifanya nani Mwambino the same. Yeye Mwambino anachokifanya sasa hivi anamvuta kwa sababu anajua katika lebo yake wanaoimba pale wanaojitahidi ni wawili tu. Wengine wote hawajulikani mbinguni au ardhini. Anajitahidi huyu nani, huyu mtoto wa Yamoto alitoka Yamoto na huyu Zuchu. Kwa anachokifanya anawakumbatia hawa awainue, kwa sababu yeye kwenye kuimba akashapotea. Juzi katoa nyimbo yake anapiga anapuyanga tu sijui wai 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 nini. Umeshapata. Na anakupigia simu bwana Ibrahim, itupe simu, itupe kule. Nakupigia simu tunafanya interview tunazungumza. Umeshapata? Itupe chini kule. Kwa hiyo umeona anachofanya anawakumbatia wale, anawainua kwa sababu ameshajua kimziki ameshashuka. Kiukweli, to be honest, amejaribu kufanya kila kitu, kajaribu kufanya sijui tension ya kuleta magari hajapanda. Kafanya tension sijui ya kufanya sijui nini hajapanda. Hana work plan, hana mpango kazi. Na nisikufiche, nenda katika ethics za the achievement ya mtu. Huwezi kuachieve ukiwa na goal zaidi ya tatu. Moja, yeye kwenye media yupo, yeye kwenye nini yupo, yeye kwenye kuimba yupo, yeye kwenye lebo yupo. Huwezi kuachieve. Saa ngapi unapata muda wa kufocus? Jambo lote nataka kufocus. Failure to do that, lazima udelegate power kwa watu wengine. Yeye hawezi. Sehemu zote anataka kuwa wewe. Ukienda huko anataka kuwa head of creativity. Ukienda huko anataka kuwa head of creativity. Anataka kwenda huko, huwezi kufanikiwa hivyo. Kwa yeye alichofanya, of course, mtu alomshauri kwa hicho alichomshauri sasa hivi kumpush nani mtoto wa Bi Hadija na kumpush huyu anatoka kwa Yamoto ili waweze kumcover yeye. That's nice game. Lakini pia atazidi kupotea. Hawa watakuwa mkubwa, hatamgeuka tu. Lazima wageuke hao.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Diamond anapata booster kutoka kwa Zuchu?
Of course, ana content sasa hivi.
Kiaje?
Ndio content, ndio kama hivyo content analagai watu wanaonyesha we are in love, tupo kwenye mahusiano tunamisiana. No, maana yake ameishiwa creativity.
Na ikitokea leo Mwijaku anafunga ndoa,
Kaishiwa hawezi kuoa. Mimi ndo nakwambia. Che, I'm telling you, hawezi kuoa. Kwanza itakuwa fedhea kwake, itakuwa fedhea na kwa Bi Hadija. Hawezi kuoa, hakuna muoaji. Che, hakuna muoaji. Mimi nipo kwenye ndoa, tunapotaka kuoa tunajijua tuna element. Kuna vitu tunavitazama. Yaani usoni kwako mimi nikuangalia nasema huyu anaingia kwenye maisha ya ndoa. Yule bado hajamaliza vitu. Kwa sisi Waislamu tunasema ash-shabab ya nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye al-shabab, ujana. Imesema Quran. Yupo katika ujana.
Ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye ujana. Ndio maana ukiwa katika ujana, ukiwa na hofu ya Mungu, ukifanya ibada unapata baraka maradufu. Yule bado ni ashababi. Pale bado kila kitu anakitaka yeye. Ndio maana nakwambia sisi ambao watu wazima tumeshavuka kule.
Sisi tusiojua shababi yani inamaanisha nini?
Ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu.
Kwa hiyo bado anakula ujana.
Ni bado ni kijana pale, ndio wenda wazimu upo. Ndio maana mimi nakwambia pale alipo ni bado. Narudia tena, mimi niliwahi kusema miaka 5. Tusubiri kwenye miaka yake 5 iishe, niliwaambia bado miaka 3 mbele. Nilisema miaka 2 nyuma iliyopita, huyu apewe miaka 5 ndio aoe. Nisikilize mimi, achana na huyo. Kwa hiyo bado miaka 3 mbele haiwezi kuendelea. Umeshapata? Kwa hiyo mimi ninachokwambia, wewe umekaa na mic na sasa hivi hapa sijui jengo limezindikwa na vitu gani. Sio mwaji. Sisi tunaotaka mtu anayetaka kuoa unamjua. Mimi nipo kwenye ndoa mwaka wa 5 huu, mahusiano mwaka wa 8. Naijua ndoa. Kwa hiyo nikaa nikitazama tunajua hapa kuna ndoa, hapa kuna kuchezea. Na wale hamna chochote kinacho, hakuna hata mahusiano. Nyinyi kwa sababu wa Bongo they are hopeless, wanapenda tu kupewa pewa, na ule akajaribu kuwachezea tu kusema oh kuna ndoa, hakuna ndoa, wala hawana mahusiano. Mimi nakuhakikishia namjua Bi Hadija vizuri, na familia naye vizuri Bi Hadija. Naye anawacheza shere mtoto wake nyimbo iende. Na nyimbo kwa hamna akili mnachezeshwa shere mcheze. Tusubiri goma la HARMONIZE anataka kuletea. Lakini pia umenikumbusha jambo zuri, kumbusha jambo zuri. Mimi niwaombe wa Tanzania. Huu ni muda sahihi sasa hivi kila aliyokuwa kwenye media, aliyokuwa alokaa popote, amwombee HARMONIZE. Kila mtu awe proud na HARMONIZE. Mwanzo wakati HARMONIZE anasema lazima wale watu wanakaa pale wanaugulia kwenye mioyo yao. Msifikiri ni uongo.
Inamaanisha nini?
Watu kwenye ile lebo wanaumia sana, wananyanyasika, wanateseka. Wananyanyasika, wanateseka pale. Wengine wamekaa wanaungulia. Wanaungua ndani kwa ndani, leo wanashindwa kufanya afanyaje, mikataba imewabana, hela hawana, riziki hawana. Huu ni wakati sahihi wa kumpongeza HARMONIZE. Amefungua njia, amefungua mipaka. Mimi Rayvanny mchoshaji nimemwambia mpigie HARMONIZE. Yule ni binadamu, anaweza kusamehe. Kama Diamond anampigia simu HARMONIZE. Kama Diamond ambaye tunamfahamu sisi anampigia simu HARMONIZE, wewe nani usimpigie simu?
Anafungua mipaka vipi? Country Boy ametoka Konde Gang.
Ah, Country Boy sio ametoka, Country Boy amekuwa. Ataka kwenda kufanya kazi zake zaidi. Usiniambie Country Boy amekuwa, ametoka. Country Boy kakua.
Kakua kivipi?
Mkataba wake umeisha, mkataba ulikuwa miaka fulani umeisha, na aliomba Country Boy, ngoja.
Mkataba wa mwaka mmoja.
Aliomba, of course HARMONIZE hakufungi, yani akupe mikataba miaka 10 ili ale yako, wewe una familia, una ndugu. Siwezi hata wewe mimi leo unaajiriwa sehemu, usikubali kupewa mkataba miaka 10. Hakuna mkataba hivyo, huko anataka kunyonya. Mtu anayethamini utu na ubinadamu atakupa mkataba. Ndio maana kuna mtu akwambia chukua mkataba mwaka mmoja mmoja. Ni mkataba ule. Amegrow, ameingia kwenye lebo, amefanikiwa, anakwenda, wengine waje. Na hiyo ndio sifa halisi ya mtu mwenye mkataba anayekuthamini utu. Akipewa mkataba miaka 10 yule angepotea, kwa sababu imagine angepata wapi riziki. HARMONIZE alichokifanya ni ubinadamu. Hana tamaa, hana tamaa. Leo Country Boy ametoka, anatumia zile nyimbo alizofanya pale lebo, anazitumia muda anaotaka, ana perform na platform zako ni digital era zote anachukua yeye mwenyewe.
Gari vipi?
Gari kachukua nayo, hajaomba kurudishwa. Gari mtafute Country Boy unaambie kama gari kakatazwa.
Una uhakika gari
Labda mwenyewe auze. Of course anaweza akauza mwenyewe. Sasa utamlazimisha.
bwana, nasikia gari kairudisha.
Hakuna, hana utamaduni huo. Hakuna utamaduni huo. Hakuna utamaduni huo. Gari kurudisha, labda kuuza.
Za ndani nasikia karudisha.
Mimi ninayekwambia, mimi niko na wale watu kutwa kucha. Labda yeye aamue kuuza. Na of course mimi miongoni mwa mimi phone nilitaka gari ya Ibra anuzie. Nilitaka gari ya Ibra mimi kuinunua kwa matumizi yangu.
Gari ya nje.
Ah, gari sijawahi kujifikiria kununua, lakini gari anayo.
Bwana bwana.
Nakwambia mimi nakuhakikishia, kwa sababu mimi nakwambia hivyo, mimi naishi nao wale watu. Hana roho hiyo HARMONIZE. Hana roho hiyo. Hana roho hiyo hata siku moja kusema itachukua gari. No. Na angejaribu kuchukua hivyo mimi ningemfuata vibaya. Yaani ningeenda kumfokea vibaya. Hawezi kufanya kitu kama hicho.